Blue Zones, maeneo matano yenye hadithi za kusisimua. Watu wake husifika kwa kuishi muda mrefu zaidi kuliko jamii nyingi duniani. Sifa hii ilimfanya Bwana Dan Buettner kufunga safari ya kutembelea maeneo hayo matano duniani. Jina Blue Zones lilitokana na rangi aliyotumia kwenye ramani yake kuonyesha maeneo haya. Katika safari hii bwana huyu alikutana na mambo mengi ya kuhadithia ulimwengu, jinsi watu hao waishio maeneo ya Okawa Japan, Sardinia Italia, Ikaria Ugiriki, Nicoya Costa Rica, pamoja na eneo la Linda Lima kule jijini California walivyo na uwezo wa kuishi miaka 90 hata 100 kwa idadi kubwa sana. Ukiwa maeneo haya, si ajabu kukutana na vikongwe wa miaka 100, 110 wakiendesha baskeli au wakiwa bizi wakicheza zao ball, alisema Dan Buettner. Siri nyingi alizogundua bwana huyu ni pamoja na mtindo wa kipekee wa ulaji uliojulikana kama Harabachich. Yaani hapa watu wengi wanatumia kanuni ya 80% katika ulaji. Huwa wanaacha mara tu baada ya kupata hisia za kushiba, hawasubiri kushiba kabisa. Jambo hili hufanya wasile wanga kwa wingi na hii imewafanya kuepukana na maradhi mengi sana. Pamoja na hii, watu hawa hutumia sana asilimia zaidi ya 95 milo ambayo inatokana na mimea badala ya wanyama. Hii haimaanishi kwamba hawali nyama kabisa. Hapana, wengi hula pia nyama, lakini kwa kiwango kidogo sana. Bwana Dan na wenzake waligundua pia jamii kubwa ya watu hawa hufanya mazoezi kwa kutembea, kulima, kuendesha baskeli na kadhalika. Virutubisho aina ya omega 3 navyo ni maarufu sana eneo hili. Yote haya yamesaidia sana kuimarisha seli zao za mwili na kuepuka kuzeeka na kushambuliwa na maradhi tofauti. Ni ukweli usiopingika, maradhi mengi ya leo yanachangiwa kwa kiasi kikubwa na uzeekaji na uharibifu wa seli za mwili. Watu wengi, pengine hata wewe unayetazama hii, hawajali kabisa kuhusu afya zao. Yaani mtu atavaa nguo ya gharama sana, atanukia kwa marashi ya mamilioni, atapaka mafuta ya 100,000, 200,000 kupata muonekano wa nje, lakini hana chochote anachofanya kupata muonekano kama huo ndani. Hasara iliyoje! Maana mwisho wa siku athari ni kubwa na walio wengi hawana uwezo wa kuimudu kabisa. Mtaalamu mmoja wa mambo ya lishe aliwahi kusema, watu wako bize kutafuta hela, bahati mbaya wakapata hela, wanakuwa bize tena kuzitumia kujitibu. Ufanyaji wa mazoezi, mlo sahihi na kuepuka stresi zisizo za lazima ni jambo lisilo na mbadala. Kila siku unapaswa kuliwaza, anasema Nkana Ibrahim. Vipi kuhusu matumizi ya virutubisho? Huu ni ukombozi kwa wengi, kwani kufanya yaliyotajwa hapo juu ni nadra kwa wengi. Najua pengine unajua hili, lakini nikukumbushe pia. Hivi unajua mwili wako una uwezo wa kujitibu? Umeshawahi kujikata mahali na bila kufanya chochote pakapona penyewe? Yes, hiyo ni kutokana na uwezo wa kipekee uliozaliwa nao. Swali, je, unafanya nini kuendelea kuuwezesha mwili huu kuwa na uwezo huo kila mara? Miracell na Miracurve sio tu ndio rafiki yako wa kweli, bali atakuepusha na gharama za kutumia mamilioni. Nimeandaa stori mbili tamu sana kuhusu Miracell na Miracurve, jinsi inavyoendelea kutenda miujiza kwa wengi. Bofya linki kupata nafasi ya kusikiliza na kujifunza zaidi. Video ya bure yenye maelezo ya kina ipo kwa wenye uhitaji tu. Sina uhakika kama video hii itakufaa wewe moja kwa moja, lakini na uhakika mmoja tu, kuna watu wengi video hii itarejesha tabasamu, pengine rafiki, ndugu au jamaa yako. Tafadhali, ukiwa WhatsApp, save namba yetu, kwani kupitia